Kazamisha taifa au hata kurejesha taifa katika kumbukumbu za machafuko ya baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007. Mwenyekiti wa Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa Daktari Kepha Omae akisisitiza kuwa NCIC haitasalia kimya, itazungumza wakati wa kutekelezwa na kuhakikisha utekelezwaji na uwajibikaji utakuwepo. Ila Wakenya kutokana na historia wamekuwa wakikosoa na kukosa imani na tume hii. Maswali ya leo yakisalia ni je, ni kipi ambacho watafanya kuhakikisha kwamba wanarejesha imani na kutoa dhana ambayo imekuwepo kuhusiana na masuala ya tume hii ambayo ni muhimu zaidi kwa taifa. Karibu popote pale ulipo, kauli zako ni kwa 22047, mitandao ya kijamii TV47 Kenya pale Facebook na kurasa zetu zote. Kauli zako siku zote zinakubalika. Nitarejea pale pale ambapo nilipoachia. Ulisema kwamba dhana ni kwamba imetengenezwa na baadhi ya mirengo na baadhi ya wanasiasa, na nikawa nikijiuliza utafanya namna gani kupitia hii tume, manake wewe ndio kiongozi pamoja na makamishna wengine, kuondoa hii dhana kwa Wakenya, na kwa wakati ambapo wengi ambao mna wao, nitasema clients, ni wale ambao ni wanasiasa ambao pia mnawahitaji, mtafanya nini?
Basi vile nilisema hapo awali,
Ehe.
NCIC, Tume la Uwiano na Utangamano, liko na sheria ambazo ziliwekwa na wanasiasa ambao ni wale ambao wanatunga siasa kule bungeni, na ilipita viwango fulani mpaka wakaidhinisha, wakasema ya kwamba lazima tuwe na NCIC Act ya 2008.
Yes. Bungeni.
Na basi wakaweka NCIC Commission in place. Sasa kazi yetu kama commission ni kuhakikisha ya kwamba zile sheria ambazo ziliwekwa kwa wale ambao wanatamka mabaya, wale ambao wanapagawa, si kupagawa ila tu ni kutenganiza, kuweka utengamano, si utangamano but utengamano, yeah, wanatenganisha, wamejibika vilivyo na vile imewekwa katika sheria.
Utangamano, wanatenganisha.
Kwa hivyo kazi yetu kama commission ni kuhakikisha ya kwamba sheria imechukua mkono wake.
Wakati unasema tume hii inahakikisha kwamba sheria inapitishwa, inatumika, na bado mnategemea hawa ambao ni clients wenu katika masuala ya chuki wawapitishie ile sheria, unadhani itakwenda through?
Yeah. Basi kwa bahati mbaya si wao wenyewe ndio walitunga hizi sheria wakaziweka. Sasa hakuna ubaguzi na hakuna ubaguzi wa cheo, rangi, vile yule mwenzetu aliuliza swali. Kwa sababu ikiwa katika sheria ina protect every Kenyan.
Yes.
Na hakuna kitu kama mimi niko katika position hii, niko serikalini, niko katika opposition, they are political actors ndio walitunga hizi sheria. So kazi yetu kama commission ni kuhakikisha ule uwembe ambao waliweka wa sheria umefanya kazi, na tuko na process yenyewe ambayo tunafuata, na ile process ni kwamba ikiwa kuna matamshi mabaya, hate speech, na kuna tuseme discrimination na mambo kama hayo, incitement, ambayo katika sheria tumetumia sheria kufuatilia kupitia kwa uchunguzi.
Mnahakikisha kwamba Okay.
Tuko na department ambayo inafanya uchunguzi mpaka tuhakikishe ya kwamba yule ambaye atapatikana amevunja hiyo sheria, basi commission itachukua hatua.
Kuna sauti ambayo ninayo ya aliyekuwa rais wa taifa hili wa nne, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, hiyo jana akionekana kughadhibishwa baadhi ya sehemu ambazo zilitoka kwa katibu mkuu wa chama cha UDA, na pia Wakenya wanataka kujua mmechukua hatua gani. Mwanzo tusikie hiyo sauti.
Tumeanza kuona wengine wakianza siasa ya mgawanyiko, na wana haya wakiongea haya, wanaongea haya mbele ya wakubwa wa nchi, na wanasimama na wanaongea mambo ya kuchochea, mambo ya kulete vita, mambo ya kugonganisha Wakenya. Na hakuna mtu ambaye anasimama hapo kusema msiongee vile mnaongea. Wanaruhusiwa tu waongee yale ambao wanasema.
Wakenya wameghadhabishwa na matamshi ambayo sitaki kuyacheza, maanake tukiyacheza tunaendeleza baadhi ya chuki katika wale ambao tunawapa platform ya kuendeleza hilo.
Ni ukweli.
Lakini kati ya majukumu yako 20 ulioniambia, wengi wa Wakenya wanajiuliza kufikia sasa, chairman na tume yako, mumeona haya, mmeyasikia kwa Wakenya, mumechukua hatua gani?
Basi kuna hatua ambayo tumechukua.
Ehe.
Vile nilikuwa nimesema, commission yenyewe imekuwa ikifanya kazi, na hatuwezi tukasema, and I think it will be unfair, tuseme ya kwamba NCIC haijafanya kazi yoyote.
Yes.
Vile nilisema tuko na functions kama 20. Kuna mambo ya mediation ambayo tumeiona katika nchi yetu, mahali kulikuwa na utengamano, mahali tuseme watu wetu walikuwa wameanza kutupiana maneno, na tukatumia peace ambassadors katika mashinani kule mahali kumekuwa na shida. Hiyo ni kazi ya commission. Number two, tumekuwa tukifanya mambo ya civic education na public engagement. Tunaenda mpaka mashinani mahali kuna shida, basi kuna wale wazee ambao tumeisha recommend wawe ndio sasa peace ambassadors wetu wa commission, na wamekuwa wakifanya kazi mzuri kabisa. Kama hatungekuwa na NCIC kuhakikisha ya kwamba hizo 20 functions zimefanyika, basi sijui tungekuwa wapi kama taifa, kwa sababu ikifika wakati wa siasa na kuongea, na vile unajua watu wetu wanaongea, unfortunately hata wale ambao wamekuwa katika uongozi ndio wa kwanza kabisa kuongea.
Ehe. Kuongea.
It's unfortunate ya kwamba
Na hapa wengi wa Wakenya wamekuona studioni wananiuliza umechukua hatua yoyote kwa Hassan Omar?
yeah. Wacha niseme hivi, wakati tulikuwa na briefing the other day, tuliita the fourth estate, wanahabari wakakuja wakauliza hilo swali, na nikasema mimi nimekuwa ofisi, hii ni siku ya pili, lakini tumefanya uchunguzi to find out exactly what is happening.
Yes.
Na unajua tuko na process, na process yenyewe ni kwamba wakati tumesikia matamshi fulani au wananchi wametuma clips, kazi yetu ni kuambia investigation department.
Ehe.
Tuko na department ambayo iko na experts ambao lazima waende kwa Communication Authority of Kenya, alright, wahakikisha kwamba wamepata the full recording, wafanye analysis, not just TikToks and hizo short clips, kwa sababu katika tume tunaamini lazima tuwe fair, firm na tuhakikishe ya kwamba tusichukue hatua yeyote emotionally.
Sio yenye iko edited.
Unaona, lazima tuchukue hatua tukiwa na facts. Na wakati tumepata facts, kazi yetu ni ku recommend. Recommend. Ujue ya kwamba tuko na multi agencies katika the multi-sectoral approaches. Tuko na ofisi ya public prosecution, ya tuko na ofisi zingine ambazo zinatusaidia katika mambo ya kuchukua hatua.
Yes.
Tunafanya kazi pamoja. We do it together. Sasa wakati investigation imeshafanywa, tunatuma report kwa another office wafanye prosecution. Unaona hivyo? Kwa hivyo kuna it's an ecosystem, wacha niseme hivyo, ya kufanya uchunguzi. Kwa hivyo wakati tunaongea juu ya Hassan, wacha niiweke hivi, kuna uchunguzi unaendelea, na nilisema hiyo, kuna uchunguzi umeendelea.
Unaendelea.
Tukipata report ile ambayo ni sanifu kabisa, a proper report, na tuhakikishe ya kwamba hakuna upendeleo.
Uchunguzi ambao unafanywa na tume ya NCIC, kisha unawasilisha, kisha ripoti yenyewe mnawasilisha wapi?
NCIC tuko na investigators, yes, tunaipeleka sasa kwa Office of the Director of Prosecution, kwa sababu hao ndio wako na prosecutorial powers.
Ehe. Kumaanisha hamna majukumu bado, hamna nguvu
Ndio manake tunaambiwa tuko toothless kwa sababu vile nilikuwa nimesema hapo awali, ile NCIC Act ambayo inafanya kazi sasa ni ile ambayo iliwekwa mwaka wa 2008 wakati tulikuwa na post election violence.
wakati ule.
Tangu wakati huo mpaka sasa haijakuwa amended. Unaona, ndiposa tukatuma hiyo parliament, alright, wafanye amendment. Tukiongea hivi sasa, the Amendment Act 2025 iko bungeni, naambiwa Nafikiri iko katika third reading.
Ehe.
Alright? Ambao sasa itapatia NCIC nguvu ya kutosha kabisa.
Nguvu.
We arrest, we prosecute and we do what is supposed to be done, kila ambacho wana Kenya wanataka kuona. Lakini for now we only do a few things: research, investigate, recommend.
Hamna nguvu. Kwa hivyo nyinyi na EACC mnafanana tu. Mnachunguza lakini hamna majukumu ya prosecution.
It's unfortunate, and that's why we are asking for the amendment. Na ni vizuri wana Kenya wasikie hii, watu wetu wasikie hii, wasiwe wakiongea tu kwa sababu wamesikia watu wengine wakiongea, kama hii narrative ya toothless. Let's ask ourselves, what is this we are talking about? Have we empowered commissions kwa mambo fulani? Arrest, prosecute, peleka mtu jela.
Kuna kitu ambacho pia Wakenya wengi wakati walijua utakuja hapa walisema nikuulize, kwa nini you take a lot of time in the investigation bit, wakati ambapo tuseme for example, wacha nipeane example ya kisa ambacho kinaendelea kwa wakati huu, hicho hicho cha Hassan Omar. Alizungumza wiki moja iliyopita, wanashangaa mbona huu muda wote, na sio yeye tu, haswa kwa masuala ya wanasiasa mnasema mnachukua muda mwingi, na hapa mbele kuna wengi ambao watakuwa wakizungumza labda na wanashangaa kama tutangojea hivyo, ina maana basi hakuna kazi inaendelea.
Basi ndiposa tunaambia na tunauliza wanasheria, wabunge wahakikishe ya kwamba ile amendment ambayo iko bungeni ya 2025 Amendment Act ya imepitishwa, ndiposa sasa commission ifanye kazi kabisa vile wana Kenya wanataka kuona. But for the time being, unajua you can investigate now you recommend, lakini ikifika labda kwa another office wanapata the case is weak.
Yes. Yes.
And the worst thing ambayo inaweza ikafanyika ni kwamba wakati case inaonekana hii haitaenda through.
Iko weak.
Unajua Kenya we have a system and we have processes kama hii sasa ya kuinvestigate, na si NCIC pekee. I'm sure umesha handle some of the cases na mumeuliza wengi kwa nini for example tume hii ina delay mambo ya cases, for example EACC na tume zingine, ni kwa sababu ya our processes asichaangaliwa vizuri kabisa. Tukiwa na tume hili, hebu tuhakikishe wako na nguvu ya kutosha na mamlaka, ndiposa once they narrow to a case na wanapata kuna mmoja ako culpable, yani anatakiwa kushtakiwa kabisa, hata apelekwe jela.
Okay.
Tusiwe tukingojea
Muwe na uwezo wa kufanya kile kitu ambacho kinahitajika na mnasonga mbele.
uwezo wa kufanya kile ambacho tunahitajika kufanya. That's where the problem is.
Wengi wa Wakenya wanajiuliza kila wakati, hii tume wakati mwingine wamekuwa wakihusisha kama inayotumika tu na wanasiasa kwa manufaa yao wenyewe. Hii ni dhana pia imekuwepo. Wewe kama mwenyekiti mpya pamoja na kamishna yako, makamishna wenzako, mtahakikisha kwa namna gani hii dhana ya kwamba hii ni just a political tool ya watu fulani inaondoka na Wakenya wapate imani na tume yenyewe?
Elizabeth, hiyo ni narrative na kitu tunaita perception.
Yes. Yes.
Hii tume ya uwiano na utangamano is a neutral commission. Na wakati commissioners wanakuwa appointed, unajua tunaanza na advertisement, apply, tunaingia kwa interview. Hiyo ndio process tunapitia. Na wakati commissioners wamekuwa identified, wamepita, yeah? Ndio rais ana nominate kulingana na ile competences ambazo the panel wameweka chini. Sasa the fact that the president ndiye ana nominate, alright, does not mean ya kwamba sasa commission is under the mercies of the leadership.
Yes. Yes.
Hiyo ni uongo kabisa. So wacha niseme the position is not correct.
Unaweza kuambia Wakenya hii tume ni huru?
Ni ya uhuru kabisa. We are free, neutral, non-partisan. Hatuegemei upande yeyote ya siasa. We are a neutral commission. That's why it is called an independent commission. Na hebu niseme hivi vile nilisema, it does not matter ni nani ametamka matamshi au amefanya kitu ambacho kimeenda nyuma ya sheria. The law applies across the board.
Kwa wale ambao ni wa serikali na wale ambao wako katika upinzani na hata Wakenya wenyewe.
Tutaona hilo. Hayo ni yale ambayo yako stipulated kwa constitution.
Yes.
Lakini Wakenya wamekuwa na dhana labda na watu walio ofisini. Kwa hii tume ambayo sasa wewe ndio chairman, ndiye kiongozi, tutaona mambo tofauti mwenyekiti.
Mtaona tofauti kabisa. Hebu nikwambie Elizabeth, na wale ambao wanatutazama saa hizi wataona a different commission, kwa sababu unajua tunatumia sheria, tunatumia act ambayo iko, tunatumia na procedures ambazo tuko nazo. Hatuwezi kwenda nje ya hiyo. We are governed by the laws, we are governed by the act and the procedures. Kwa hivyo yeyote ambaye anasema ya kwamba labda tunaegemea upande mmoja au wanasiasa wanatutumia, hiyo sio ukweli kabisa. Wacha niongee hapa kama mtumishi wa Mungu. Sasa si chair, mtumishi wa Mungu. Hiyo ni narrative na perception ambao watu wengi wako nayo. This time wataona mabadiliko, especially wakati amendment itaenda through, kwa sababu sasa hiyo amendment iko na mambo mengi hapo ndani ambayo itatusaidia kwa kuchukua hatua.
Okay, wakati ambapo tunalizungumzia hilo hilo, unajua sasa matamshi ya chuki yameondoka tu sio kwa midomo, bali sasa yameingia kwa mitandao.
Yeah.
AI ndio watu wamekwama, wanakuchora leo Bishop masikio iko left na wanaandika chenye wanataka, wanakuweka kichwa kubwa, wanaandika venye wanataka. Wakenya wanataka kujua utakabiliana kwa namna gani kupitia hii tume kuhakikisha kwamba mna ama mko na staff wa kutosha kwanza kukabiliana na watu ambao wanamonitor, wenye wanawasaidia kumonitor what is happening on the socials.
Sasa hiyo ni swali mzuri. Hebu nihakikishie Wakenya ya kwamba sasa tuko na experts na tuko na technological tools ambazo sitafuatilia mpaka tujue nani aliposti hii. Tutafuatilia tujue nani aliweka hii, nani alichora Elizabeth akiwa na masikio
Kubwa na akanitusi hapo.
Exactly, na kukutusi. Unaona? We are monitoring that. That is digital.
Yes.
Unaona? Ikiwa kwa digital lazima tutumie ile technology ambayo sasa imekuja. Kwa hivyo tuko na experts ambao wamekuwa trained katika commission. Kazi yao ni kufanya investigation to narrow down on the culprits. Unaona? Hiyo iko sasa. And we have social media experts ambao wamekuwa trained, ambao watafuatilia. Na hebu nionye wa Kenya, yeyote ambaye anafikiria ya kwamba hakuna mtu anamuona akiwa na gacheti yake kuchora masikio, kufanya hii, kufanya hii, au kuandika ujumbe ambao una incite, very soon they will be found out kwa sababu ya teknolojia ambayo tumekuja nayo.
Mumeanza hiyo process ama ndio Lakini Wajua Wakenya pia wana haki na haki ambazo zimepeanwa kikatiba.
Tumeanza hiyo process imeanza. we have that department now. Yes.
Balance mtastrike aje balance kukua kwamba sio spying again, na pia manake mimi pia nina uhuru wa kuandika chenye nataka, lakini sio matusi. Kuna wengine watakwambia ni humor, kuna wengine watakwambia ni satire, kuna wengine watakwambia mambo tofauti. Mtabalance aje Wakenya wasihisi pia nyinyi mna spying on them?
Ni ukweli kabisa ya kwamba kuna uhuru, freedom of expression iko katika katiba. Lakini uwezo ukazidi useme ya kwamba hii ni freedom yangu ya expression ya kuandika hii, kuzungumza hivi, kufanya hivi, na upate umepita mpaka. Kuna mpaka ambao unaweza ukavuka. Ukivuka hiyo mpaka, what happens? Unajikuta you are in a wrong place, a wrong side. So we are going to do a lot of civic education. Na hii civic education ni kuambia watu wetu ya kwamba you have the freedom of expression. Ongea, express yourself. Lakini don't make a mistake and you begin to do hate speech au kuandika kitu ambacho kinaathiri wengine.
Kinavuka mipaka.
You have to be very careful, na tutawaonyesha the difference between freedom of expression, hate speech, incitement through civic education and community engagement forums.
Shikilia hapo, niko na Jacob kutoka kule Turkana. Jacob, iwapo unanipata, kauli yako ni gani? Kutoka Samburu, kunradhi. Jacob?
Maoni yangu ya kwamba tunaonanga hiyo tume kama wanakuanga na upande kama panga.
Nakusikia Jacob. Jacob, uache kujisikiza kwa TV ndio tupate kusikizana. Jamani, kwa nambari ambayo imewekwa kwenye TV yako ama kiwambo chako, hakikisha kwamba hiyo nambari ukipiga umepunguza sauti ya runinga yako ndio tupate kusikizana. Maanake kama utataka kujisikiza hakuna venye tutasikizana. Niruhusu nirejee kwa mazungumzo hayo. Umesema wale ambao wanafanya masuala ya kupost chochote kile wajue kwamba tutafuata sheria, na ukasema civic education itafanywa katika maeneo yote, na nikawa Wakenya wengi wanajiuliza mna uwezo wa kufikia kaunti zote 47 katika masuala ya kuwaelimisha Wakenya na kuwahamasisha kuhusiana na masuala mbalimbali?
Yes. Tuko na structures ambazo zimewekwa in place ambazo tutatumia. Kwa mfano tuko na peace ambassadors ambao wako na vikundi za kina mama, vijana, tuseme wazee wa kule mashinani. Tutawa train.
Mtawa train.
Tukiwa train nao pia wanakuwa the trainers. Sasa wanakuwa peace ambassadors ambao tutakuwa tunatumia, but from the office we'll make sure they are trained properly. Wamekuwa wameelimishwa vizuri, wamechukuliwa juu through the act, wameonyeshwa kwamba hapa ni freedom of expression, yaani mtu anajieleza.
Unaweza kujieleza hapa, lakini hapa
Exactly. Lakini ikifika kwa incitement, hate speech, na kuna threshold ambao tutawaambia ya kwamba ikifika hapa tafadhali unaingia kwa moto.
Tutaweka ujue unaingia kwa moto. Shikilia hapo. Duncan kutoka Kitale, kauli yako siku hii ya leo. Duncan? Duncan sijui kama ananipata. Jamani, ukipiga simu kidogo tutakupata kwa dakika kidogo zijazo. Niruhusu niendelee katika hilo hilo. Wengi wa Wakenya walikuwa wameuliza katika swala la kuhakikisha kwamba unafikia kaunti zote 47. Ukasema mna train watu na wao wana train wengine.
Yes, that's right.
Kumekuwa na peace caravans nyingi ambazo zimekuwepo na wengi wanajiuliza how different will it be wakati huu?
Yeah. Unajua inategemea ujumbe, packaging the message, na kuhakikisha ya kwamba watu wetu wanaelewa kile ambacho tunazungumzia. Ndio maanake tunasema wakati huu tunahitaji kila mmoja on board. Tunahitaji wanasiasa wale ambao wako sober watusaidie katika eneo zao. Tunahitaji wazee, tunahitaji vijana. Tuko na peace caravan vile umesema, lakini unajua ni vizuri kuwa na goodwill ya watu wetu, ya kwamba for example tukienda mahali fulani, si hao ndio watatusaidia kumobilize, ndio watatusaidia hata we'll come up with content creators kutoka vitongojini ambao tunatumia the gifts ambazo vijana wetu wako nao with the message.
Yes.
So the message is very important. Na hiyo ujumbe lazima uonyeshe watu wetu umuhimu wa kuzingatia uwiano, umuhimu wa kuzingatia utangamano, umuhimu wa kuzingatia umoja ule ambao uko katika katiba.
Yes.
We have to educate our people continuous. Unajua ni kama vile wanasiasa wanakuta na narrative yao, wanakimbia nayo mahali wanaenda, mahali wanakuwa nayo na siasa, mpaka it becomes a real thing.
Yes.
NCIC have to come up with a narrative which is within the law na ambayo ni mandate yetu. Tukienda mahali fulani tuzungumzie juu ya one Kenya, one people, one shared destiny. That will be our mantra. Mahali tunaenda, tukiwa kwa peace caravan, tukiwa kwa sports, tukiwa na mikutano, lazima watu wetu wawe kitu kimoja. Tuko na 43 communities in this country. Every community is important and they belong according to the constitution.
Yes.
There is no room this time to profile and balkanize nchi yetu. Lazima watu wetu wawe kitu kimoja. Hiyo ndio kazi ya NCIC, si hate speech pekee, si hate speech pekee na incitement and going for one person. Kuna kazi nyingi ya kufanya. We have to do what we call preventive Yeah? Preventive measures au preventive approaches. We don't have to be reactive. Unajua, nikiambiwa na nikisoma katika mitandao ya kwamba kwa nini hatujachukua hatua. You know, we are not a reactive commission.
Okay.
We are a pre.
Shikilia hapo. Shikilia hapo nisikie Albert kutoka Keiyo. Albert, iwapo unanipata, kauli yako siku hii ya leo. Albert? Alright, sijui kama yupo ama amesonga, lakini niruhusu niulize, kuna kitu ambacho umesema we are not a reactive, or rather the tume haitakuwa ya kureact tu, bali ni kuhakikisha kwamba inakuwa safari. Wengi wa wale ambao saa hizi wanahusika moja kwa moja katika mitandao ni vijana, na pia ambao wanahusika katika uchaguzi huu, tofauti na chaguzi zile zingine, vijana ni wengi zaidi.
Ni ukweli.
Wengi wakawa wakisema you cannot use the same old tricks na kusema kwamba kutakuwa na mabadiliko.
Ni ukweli.
Mna njia ya kuhakikisha eswa the Gen Z generation, millennial wote kwa pamoja wanakuwa on board katika masuala ya kuhakikisha kwamba taifa linakuwa na uwiano?
Unajua uzuri, Gen Zs na vijana are very concerned.
Yes.
Na hizi concern zao ni kwa sababu wanaangalia mbele na wanasema tuko na nchi ya kulinda. Kwa hivyo katika haya mazungumzo na katika ile mikakati tumeweka in place, Gen Zs watahusika, vijana watahusika, millennials wote.
Yes. Yes.
Tuko na kitu ambacho tunaita Amani Clubs ambayo tunataka kupeleka katika shule na vyuo. Tuko na kitu tunaita uchaguzi bila noma.
Uchaguzi bila noma.
Yeah, hiyo ni strategy ambayo tuko nayo ya kuhusisha Gen Zs, vijana to be peace ambassadors, kwa sababu lazima walinde nchi yao. Unajua wazee si miaka yao imeenda, lakini kuna vijana ambao ni chipukizi, yeah, lazima walinde nchi yao.
Yes. Ehe.
We want to train them on values.
Yes.
Tunataka tuwaelimishe juu ya values, why it is important. Na unajua nikwambie Elizabeth, ni vizuri niongee hii.
Yes.
Unajua our children, Gen Zs, hawajui tribe.
They are tribeless.
They are tribeless. There is a lot of intermarriage, cross-pollination. Ukienda katika familia fulani, utapata vijana wameoa mahali fulani, huyu ameoleka kule. Unaona? So Gen Zs have legitimate concerns. Na sisi kama tume, we will stand with the Gen Zs kuhakikisha ya kwamba ile legitimate concerns, especially of dividing the country, is dealt with. And we are going to use young people as peace ambassadors through the strategies ambazo tumeweka in place.
Wakati ambapo unatumia young people, ukumbuke TV47 sisi ndio tunafika katika kaunti zote 47.
Tutawatumia pia.
Tunaweza kuwasaidia vibaya sana.
Yeah, we'll collaborate. We'll collaborate very well.
Thank you so much. We're looking forward to work with you. Kuna kitu kingine ambacho wengi wa Wakenya wakati ambapo walijua utakuwepo hapa wakasema muulize, haswa katika swala hilo la utangamano na uwiano. Kanisa, wewe ni kasisi, wewe ni bishop miongoni mwa wengine, ni mojawapo ya sehemu ambazo zimekuwa zikitumika na wanasiasa kusambaza chuki, kusambaza matamshi ambayo ni ya kutenganisha, na wakawa wakijiuliza pia mtahakikisha kwa namna gani yale maeneo ya makanisa ambapo ni kweli wanasiasa hawatakatazwa uhuru wa kuabudu, lakini kuna kuwepo pia na uwiano ambao unahitajika na messaging ambayo inasaidia Wakenya kutembea kwa njia moja.
Ni ukweli. Unajua, bahati mbaya sisi viongozi ndio tunaharibu, kwa sababu katika mikutano yetu huwa tunazungumzia ya mambo na tunakubaliana ya kwamba wakati wanasiasa wanakuja kuabudu, waabudu vile wengine wanaabudu, lakini ikiwa ni siasa wanataka microphone, wacha tukimaliza ibada hiyo microphone iwekwe nje, vile umeona makanisa mengine wanafanya. Wacha waongee kila ambacho wanataka kuongea kule, lakini not at the altar, si kwa madhabahu ambayo ni matakatifu. Na umeona ya kwamba makanisa mengi yameanza kufanya hayo, lakini vile nimesema, bahati mbaya tuko na viongozi wengine sijui what happens wakiona wanasiasa ni kama wanasisimuka, na labda huyo kiongozi ako na hitaji fulani na mwanasiasa amempromise ya kwamba atamjengea kanisa, atamfanyia hii, atamfanyia hii.
Ehe. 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 Yes. Yes.
Sasa it's like nipe nikupe.
Unaona opportunity.
Unfortunately, hapo sasa ndio tunaharibu. And we are saying church leaders must protect the place of worship. There has to be sanctity katika madhabahu. Ikiwa ni siasa, wacha tuifanyie nje.
Weke tende huko nje mfanye.
Unajua, nakumbuka wakati hayati Rais Moi, Mungu amlaze mahali pema na apumzike, wakati alikuwa anaingia mahali pa kuabudu, unajua mchungaji alikuwa anamrecognize tu, kumrecognize tu, lakini rais hakukuwa anasimama kwa madhabahu anaanza kupiga siasa.
Yes.
Microphone yake ilikuwa inawekwa kule nje after the service, anahutubia wananchi, wananchi wanaenda. We have to bring that back ikiwa wanatafuta umati. And unfortunately hii siasa, hata siasa mbaya, tunaita siasa mbaya, imeenda mpaka kwa mazishi, jamii imefiwa and the family needs to be comforted. Unasikia mwanasiasa anasema leo si siku ya siasa. After one minute amedelve kwa siasa, anaanza kutukana wengine. Surely is that African? Lazima turudishe those values na ethos za Mwafrika, za Mkenya back, na ni kazi ya viongozi kuhakikisha ya kwamba tumefanya vile tunatakiwa kufanya. Kazi yetu sasa NCIC ni kuelimisha. Kuelimisha. We have a program on education, civic education, ya kwamba please don't use, number one, the place of worship to incite. It's evil. It's wicked. Usiende kwa mazishi.
Mnaelimisha pamoja na hawa wanasiasa?
Wote huwa wanaambiwa. You see, like now, we have a national conversation which is coming up. IEBC, NCIC, and all the actors, we are coming up with a national conversation. Na tutahusisha wanasiasa. And at the end of that conversation, wakati tutakuwa na hayo majadiliano, we are going to come up with a charter that political parties must sign. Unaona?
Yes.
So that when they come now seeking for elective positions, ikiwa kuna mwanasiasa yeyote ambaye alienda against kila ambacho tulikuwa tumekubaliana and the charter, automatically the office of the registrar of political parties will deny them the ticket or the right to vie for a position. Na tutawaweka katika the list of shame. And this thing itafanyika with the multi-sectoral actors.
Okay.
So we are beginning a conversation as we move forward, vile tunaendelea, kuna vitu Kenyans wataanza kuona.
Wataanza kuona. Lawrence kutoka Kwale, kauli yako siku hii ya leo?
Hujambo,
Si jambo.
habari? Salimia mgeni wetu wa leo.
Asante.
Tamsalimia na uache kujisikiza jamani.
Nasema salimia mgeni wetu wa leo.
Amesalimika.
Asante.
Mimi nasema hivi, nimempata tangu vile ameanza hii kipindi, na mimi nimeshukuru vile amejieleza, kwa maana mimi nimeona ni kama ile simba haina meno.
Ehe. Ehe.
Hiyo tume yao, yeye anajieleza vizuri, anajua sheria vile wanasiasa wanavuka mpaka wanaanza kutukana wengine, lakini naye amejieleza kwamba hana hiyo tume haina makali ya kumchukulia hatua, ambapo wanasiasa wamechukua nafasi ya kwamba wakiwa ndani ya serikali wako na nguvu ya kuongea matusi, kutusi wengine, kwa sababu wako ndani ya serikali.
Ehe. Ehe.
Hakuna vile anaweza chukuliwa sheria nyingine ya kumfunga ama kumpunish. Ambapo upande wangu mimi naomba ya kwamba serikali mahali popote ilipo inisikize vizuri. Ukiwa ndani ya serikali, jua kuna wakati utatoka ndani ya serikali, ambapo na sisi tunangojea kwamba mtu akitoka ndani ya serikali ndio tumchukulia hatua. Hiyo haiwezekani. Tunataka tuchukulie mtu hatua akiwa ndani ya serikali, akiwa anakosea tumchukulie hatua. Hiyo ndio maoni yangu.
Asante sana kutoka huko Kwale Lawrence amesema inasikitisha kwamba wale walio ndani ya serikali wakati mwingi wanakwepa sheria ni kwa kuwa wanajua wapo ndani ya serikali.
Unfortunately.
Na ninatumai wakati huu tume yako haitahakikisha kwamba wamepita ama wamekwepa sheria.
Hatutapagua kwa sababu ya cheo, rangi, kabila. Sheria itashika kila mmoja ikiwa watapatikana na hatia.
Kuna maeneo ambayo ni hotspots even before we begin the election na yanajulikana. Kuna maeneo ya Nyanza, kuna maeneo ya huko Nairobi pia ni mojawapo miongoni mwa mengine ambayo yanajulikana yana shida, haswa katika maswala ya uchochezi, maswala ya vurugu na migogoro ambayo imekuwepo. Tayari mmeanza ku lay stretchers jinsi ambavyo mtakabiliana na maeneo kama haya?
You'll be surprised, Elizabeth, na wale ambao wanatusikiliza ya kwamba already kuna kazi imefanyika katika maeneo hayo kupitia kwa peace ambassadors ambao niliongea juu ya wazee, vijana, vikundi.
Yes.
Ndio manake tumesha contain some of those areas, hizo communities, tuseme kama for example upande ya Migori, tuseme Baringo na mahali kwingine kumekuwa na challenges. Our investigation team katika ofisi wali identify spot areas, hotspot areas. Na hizo hotspot areas tukachukua hatua ile tume ambayo ilikuweko, and we are going to reinforce that. Wali identify wazee, nyumba kumi, viongozi wa kina mama, viongozi wa youth groups, na hawa sasa ndio peace ambassadors wetu ambao tunatumia.
Mwa maeneo hayo.
Wakati kuna kuanga na challenge, wanakuja pamoja, alafu tunaenda kama mediators, na tunatumia pia county commissioners ambao wako in place. We work very closely na Ministry ya Interior. Remember, it's the parent ministry.
Yes.
Tunafanya kazi na commissioners, chiefs na yale makundi kuhakikisha ya kwamba kuna uwiano na utangamano. That has worked out very well. Ndio maanake usikii mambo mengi, lakini mahali kuna shida ni wanasiasa, kwa sababu wakati wetu wanapona na wakati sasa wamesettle vizuri, wamerudiana na mambo kama hayo, tena hii matamshi ya tribe, ya kabila fulani, kabila fulani, yale matamshi ambayo tunaongea juu yake ndio yanaharibu. And we are cautioning politicians, please let us work together, tuwe pamoja, tufanye kazi pamoja, ndio tulete watu wetu pamoja. Kwa hivyo katika hayo maeneo, Elizabeth, kuna kazi imefanyika. Wacha niseme hivi, I think it's important for me to be on record usiku wa leo ya kwamba kuna kazi imefanyika kupitia kwa Tume la Uwiano na Utangamano, NCIC Commission. Forget about arresting and putting somebody in jail. But behind the background, kuna kazi imefanyika ya kuhakikisha ya kwamba there is interpersonal relationships kwa communities, kuna uwiano kwa communities through mediation na tukitumia makundi hayo. Kwa hivyo we are still on that course. Tunahakikisha kwamba mahali kumekuwa na issues, they have been addressed and we shall continue pursuing that route. Ndio maana yake nikasema tusiwe reactive, ila tu tuwe preventive.
Alright.
Hiyo ndio kazi ya NCIC, kuwa preventive, kuhakikisha ya kwamba Article 10 of the National Constitution
Yes, inatekelezwa.
inatekelezwa.
Tunakuwa preventive ni kitu ambacho unasisitiza. Kinywa kutoka Meru, kauli yako siku hii ya leo?
Salimia mgeni wetu daktari.
Umesalimika.
Na pia na wewe.
Asante.
Sasa mimi nauliza daktari kitu moja. Kwa sababu hii tume si ijaundwa jana. Ni ya zamani. Tumekuwa na kina Kaparu nani. Sasa yeye anakuja kufanya hii kazi differently vipi?
Swali nzuri.
Haya, zingine nauliza, nasikia akisema atatumia vijana, wazee wa mitaani, sijui nani. Ana hiyo budget? Ako na hiyo budget ya kutumia hao watu na hakuna mtu atafanya kazi bure.
Atakujibu hilo.
Number 3, amesema wanakutana na hizi vitengo zingine IEBC nani, wazungumze na watatokea na chata.
Ehe.
Na hiyo chata political parties wote watasign.
Yes.
Ana uwezo kweli wa kufanya political parties wa sign chata yake?
Ni maswali mazuri, atakujibu.
Number 3 and number 4.
Number 4.
Ehe, la mwisho hilo.
Sheria inafanywa parliament.
Yes.
Sasa hiyo yake na IEBC na nani itakuwa sheria ya nani? Asante.
Asante sana kwa maswali yako. Ameuliza maswali ambayo ni muhimu. Kitu cha kwanza, tukimalizia maanake muda unakwenda, maswali yake nadhani ndiyo ya mwisho.
Ni ukweli.
Ameuliza how different you will be, uko na budget ya kutosha, the charter you're going to sign and also the political will kupitia bunge kuhakikisha hili lote linatekelezwa.
Waona? Yes. Hayo ni maswali kwa kusema ukweli ya maana kabisa. And I want to appreciate the caller.
Yes.
Kitu cha kwanza ni tofauti gani hii tume italeta?
Na zenye zime
Wacha tuanzie hapo. As soon as the amendment imeenda through, ile ya NCIC Amendment Act ambayo iko katika third reading, kuna mambo yako hapo ndani ambayo hayako kwa hii present act.
Na unaamini wanasiasa wako na political goodwill ya kukupitishia hilo?
We have faith watapitisha kwa sababu tumefuatilia kupitia kwa, unajua katika bunge tuko na committee ya cohesion na equal opportunities, wanasukuma hiyo na tumeshasukuma kabisa, kwa sababu hata juzi tu wakati tuliidhinishwa kule ubungeni, ulisikia mwenyekiti akizungumzia hiyo.
Okay. Akisema.
Kwa hivyo we have faith kwa sababu tunafuatilia. That's what will now give us what we need to act.
Yes. Yes.
Na hiyo italeta mabadiliko. That's number one, kwa sababu everything we do must be done in accordance with the law.
Bajeti zinapitishwa ya kwako.
Sasa bajeti, unajua, tunajua mahali serikali iko sasa.
Yes.
Tukiwa katika hii mambo ya budget, hata leo kumekuwa na mazungumzo juu ya budget, but we want to search for tuko na donors, tuko na marafiki ambao wanasaidia programs, kitu ambacho kinaitwa programs, for example research. Hatutakuwa tunategemea serikali pekee, kwa sababu serikali haiwezi kutupatia tuseme 100% ya budget.
Okay,
Kwa hivyo we look for alternative allocations from other places and these are donors. Tuko na marafiki ambao wako tayari kutupatia pesa, ndiposa tufanye peace caravans, vitu kama hizo, na hiyo ambayo amezungumzia.
Wako tayari kusaidia wakati tunaelekea kwa uchaguzi. Caravans.
That's part of the program ambayo tuko nayo.
Yes.
Do these people have the powers, IEBC, NCIC, Office of the Political Parties? Unajua, tukija pamoja na tukubaliane ya kwamba this is the direction we are taking because we are independent commissions. Ukweli ni kwamba political parties leaders watasign kwa sababu it is to protect them also. Nchi ikichomeka, hakuna mtu ambaye atakuwa spared. So we want to Na bunge pia, when we talk about parliament, we are talking now of political leaders And then mwisho kabisa, sheria ni ya nani?
Na bunge? Parties where they belong.
Amezungumzia hiyo. Yeah? It has to be a collective agreement ya kwamba this is the direction tunataka kuchukua, na si zote we abide by what we have agreed.
Okay. Ninajua muda wangu umenipiga kisogo, kunradhi, kwa kauli ya mwisho ambayo unafunga nayo.
Wacha nifunge nikisema hivi, we need the media, kwa sababu media mnafanya kazi mzuri ya kuhakikisha kwamba watu wetu wamepata habari, na tutatembea pamoja na ninyi kuhakikisha ya kwamba civic education imeshafanywa. Kwa hivyo we need everybody on board, including political actors, kila mmoja.
Asante sana mwenyekiti.
Thank you.
Najua ulikuwa na mengi lakini ukatuchagua sisi. Asante sana. Tutaendelea kuzungumza na wewe, tutaendelea kufanya kazi kwa ukaribu nawe.
Thank you. Asante.
Maanake najua tume yako ni muhimu kwa wakati huu na hata siku za usoni.
Asante sana.
Asante sana mpenzi mtazamaji kuchagua kuwa nasi siku hii ya leo.
Thank you.
Umeyasikia mwenyewe na umeyasikia jinsi ambavyo yameelezewa.
Katika mitandao ya kijamii tutaendeleza huo mjadala hapo. Unaweza kuacha kauli yako. Jina langu Elizabeth Mutuku, kwenye meza ya lugha ishara amekuwepo Catherine Simalowe. Kwa heri kwa sasa. Saa 3 watakuwepo hapa Peter Kamau akiangazia mengi kuhusiana na mswada wa fedha wa mwaka 2026. Usicheze mbali.